Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila la navyotoa. Okay, huu ni mvuto wa kupendwa na watu. Kama wewe ni mwanamke unahitaji kupendwa na wanaume, kupapatikiwa na wanaume, aidha wa kujali, wa kuthamini na kuonekana kila pahala. Au wewe ni mwanaume unahitaji kupendwa na wanawake, kuonekana, kuthaminiwa, kupendwa kila pahala, basi huu ni mvuto wa ajabu sana. Ambatana na mimi Babu Bidabida ili mradi kuweza kufanikisha kuandaa talasimu hii. Kabla ya kuingia katika somo, hakikisha kwanza umesubscribe, umebonyeza chini ya video yako hii kuna neno limeandikwa subscribe hapo ubavu wako wa kulia, utalibonyeza neno hilo na utabonyeza notification itakayojitokeza. Asante sana, pia like na kucomment. Lakini pia usisahau kuwa Babu Bidabida nimetoa vitabu. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Magic Book Volume 1. Kama unahitaji kujifunza tiba mbalimbali, basi tafuta hicho kitabu kinachoitwa Magic Book Volume 1. Lakini kama we pia ni mwanafunzi wangu ambaye shabiki wangu mzuri zaidi, tafuta kitabu changu kingine kinachoitwa Ushanga wa Bibi kinachopatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Lakini pia nimetoa kitabu kipya kwa sasa hivi kiko na kinauzika sana, na hicho kitabu kimependwa na watu wengi sana, hata bei yake kwa sababu kinauzwa kwa shilingi 15,000, kinaitwa Abjadi Sahihi. Lakini kama unasumbuka na nuksi, mikosi, mabaraki za vipingamizi, tafuta mafuta yangu ya ajabu ambayo mafuta hayo yana uwezo wa kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Na kama unatafuta mvuto wa kupendwa na watu, basi nunua hayo mafuta ya ajabu, yanapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Okay, kitu kikubwa zaidi, kama wewe ni fans wangu na unapenda kunifuatilia, basi ni follow Instagram kama Babu Bidabida, pia Facebook unatumia Babu Bidabida, lakini pia napatikana WhatsApp kwa namba za simu 0765458910. Namba za sekretari wangu ni 0718946668. Kwa hiyo jinsi ya kuandaa huu mvuto, kwanza unahitajika uchole. Chukua kalamu yako ya kijani, kalamu yenye kutoa wino wa kijani, kisha ichole talasimu hii siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, muda wa watu wa kwenda msikitini, yaani inamaanisha kuanzia saa 5 mpaka saa 6 mchana, muda wa kwenda watu msikitini ile siku ya Ijumaa, muda wa watu vile wanavyoingia msikitini. Lakini pia ukishaiandika usiku wa siku hiyo hiyo ya Ijumaa, kuamkia Jumamosi, ina maana ifikapo saa 2 usiku unahitajika kuisomea talasimu hii. Utaisomea Bismillahir Rahmanir Rahim, utaisomea neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim mara 236, lakini pia utakuwa unasoma neno ya kun fayakun mara 236, lakini pia utasema jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utasema ya Wahabu mara 236. Pia utasoma Surat Fatha mara 236. Utakuwa unaifusha pindi unavyosoma, utakuwa unaifusha kwa kutumia mchanganyiko huu hapa wa ubani. Utachanganya ubani uvumba, utachanganya ubani zuhura, utachanganya ubani mashtak, utachanganya na ubani maka. Ubani hizi nne utazichanganya pamoja. Badala ya hapo ndio utakuwa unachoma huku unaifusha talasimu yako. Ukimaliza kuifusha, baada ya hapo itengeneze anzima au hilizi yako vizuri kabisa, na weka katika pochi lako au waleti yako, au ifunge katika mwili wako. Ina maana itengeneze vizuri, unaifunga katika mwili ili isitoke, au unaweza ukaitunza sehemu unayowekea pesa zako. Lakini uzuri zaidi, Kama unataka kupendwa, basi hakikisha inakaa katika mwili wako, ina maana katika waleti, pochi na kadhalika, au kwenye mfuko, ili mradi uwe nayo hii. Basi kwa hakika, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, talasimu hii pindi utakapoiandaa na ukiwa nayo ni itakuwa mvuto wa kupendwa na watu. Lakini pia faida zake, hii ukiiandaa kama ilivyo, kama nilivyokuelekeza hapo awali, ukaenda kuining'iniza dukani katika mlango wa kuingilia wateja, basi hii inaita sana wateja. Lakini pia kama ukiichora kwa kutumia dhafalani nyekundu na ukatumia kuoga na kunywa kwa mtindo wa kujipaka, basi hakika talasimu hii inafungua vifungo katika mwili wako na kukupa mvuto katika mwili wako. Lakini pia hii talasimu kama utailalia, basi itakupa njozi wakati uliopo, uliopita na utakaokuja. Jambo litakalo kukuta basi litakupa njozi. Kwa wewe mtaalamu au wewe unahitaji kupata mambo ya ubashiri, basi hii ni mzuri sana, ni tarasimu ya ajabu sana na ni tarasimu ya upendo. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie masomo haya yaweze kutoka kila siku, ili na wewe mwanafunzi wa Babu Bidabida uweze kufaidika. Usijali, ukihitaji kuonana na Babu Bidabida au kufika dukani kwake, maana ni sisi tunauza dawa jumla na rejareja. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Hivi karibuni tunafungua branch yetu Kenya, Shanzu. Kwa hiyo wakazi wote wa Kenya, Mombasa, Mtwapa na kadhalika, na watu wa karibu na Nairobi, basi nitakuwa na branch hapo Shanzu. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, nitawatangazia na nitawapa namba za simu kabisa, inapatikana Shanzu sehemu gani, inshallah kheri. Lakini leo dhumuni langu kuja kuwapa mvuto huu. Sina mengi ya ziada, niwatakie siku njema na niwatakie mafanikio mema. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.